Na ikitokea umemuasi Allah, kumbuka nidaa ya Allah tabaraka wa taala pale aliposema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wa Allah, enyi waja wa Allah, Allah amewaita, sema ya ibadi, sema ewe Muhammad, kuwaambia waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao kwamba wamezifanyia israfu nafsi zao kwa kufanya madhambi, kwa kumasi Allah, kwa kufanya upungufu katika ibada. Allah sema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah tabaraka wa taala anasamehe madhambi yote. Innahu huwa alghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe. Mtume alayhi salatu wasalam wasema kullu ibni adama khata'un, kila binadamu anafanya madhambi, wa khairul khata'in at-tawwabun. Tusiishie tu kila binadamu anafanya madhambi. Sasa ukawa fanya madhambi kwa hujja ya kwamba kila binadamu anafanya madhambi. Mtume aliendelea kusema wa khairul khata'in at-tawwabun. Wewe ulikula mali za riba, ulidhulumu watu, ulitukana watu, ulifanya maasi mbalimbali, wasema kullu ibn adam khata. Naam, nteleza, lakin khairul khata'in at-tawwabun. Mbona sehemu ya pili hatuimalizii? Rudia kwa Allah tabaraka wa taala.